Zunguka hapa sana sisi.
Naam, engineer. Hapa mbona kuna kitu ambacho sio cha desturi hapa.
Ya, ni kweli hii ni bending.
Sasa ina bendi kabla haijaanza kutumika.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Yalivunjwa.
Hapa itabidi ivunjwe kwa sababu consultant wote tunashirikiana na watu maengineer wa MUST ndio ameshika contract ya kufanya construction hii na nini.
Sitabidi ivunjwe hii. Sasa ndio maana nauliza, wao walishaliona hili?
Washaliona.
Hivi nini mlikuwa mnaliona hili?
Yaani ile jengo shida ni kwamba lilikuwepo before. Wanaliendeleza, sio? Hilo fungu lilokuja ni la wamepandikiza kwenye jengo, halikuwa kwenye ramani. Yaani hiyo budget iliyopo.
Sasa hata likibandikizwa unapaswa ufanye hesabu vizuri ili upandikizaji wako usiwe na sura ambayo sio ya kawaida. Sasa baada ya watu wakikanyaga haliwezi kukatika hii.
Mkuu, hili jengo lilijengwa muda mrefu na milioni mia, lakini tulivyokagua sisi tuliambiwa, tuliwashauri warekebishe baadhi ya maeneo ambayo ilikuwa limeshaonyesha kile.
Argument ya kujengwa muda mrefu sio kitu.
Kwa sababu kuja kuingia kuna nini na contract na watu wa MUST, kulikuwa kuna bending hapa kwenye hiki chumba cha pale katikati. Kulikuwa tujaweka bimu lile.
Kwa hiyo na hii ni ya zamani.
Ndio.
Watu wa MUST wanawashauri nini au watafanya nini hapa?
Hapa ni kufanya rehabilitation ya hiki kitu cha hapa, kwa sababu hapo ukiangalia ni ukiona ule mteremko wa kufika hapa hadi hapa ndo mwisho wa mteremko, alafu hapa ni flat. Kwa hiyo hapa wamesema watafanya rehabilitation.
Sasa ndio ninachosema kwa maana ya kwamba zege inaonekana ni kubwa kuliko nondo.